Nijuze, kivuli cha amani.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi tena katika kipindi chenu mnachokipenda, kipindi cha Nijuze. Leo tutajuzwa mengi sana ambayo yanahusiana na shekhi wetu mpendwa, Allah amrahamu, amlaze pahala pema, amfufue pamoja na waja wake wema, shekhi wetu Khalfan Al-ESRY. Lakini pia shekhi wetu huyu tutamzungumzia katika upande mmoja muhimu kabisa ambao unaambatana na muda huu ambao tunaoishi sisi. Tunakurubia na mausim alhajj, msimu wa hija. Nani atamzungumzia shekh wetu Khalfan Al-ESRY katika jambo hili? Si mwingine shekh wetu mwingine mpendwa kabisa, shekh wetu Abdul Basit Al-Ismaili. Assalamu alaikum shekh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako shekh?
Hayakallah Sheikh. Alhamdulillah bisaha wa afya.
Karibu tena kwa mara ya pili nzuri.
Barakallahu fikum. Nimefurahika kuwa nipo mahali hapa tena mara pili.
Mimi zaidi Sheikh, mimi zaidi. Nitakupa fursa kuamkia ndugu zako wapendwa watazamaji.
Barakallahu fikum Sheikh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-amin wa alihi wa sahbihi wattabi'in wa man sara ala nahjihim ila yawm al-ba'th wad-din. Taban nakushukuru Sheikh Rashid kwa kuniita tena mara pili mahali hapa, na vile vile nawashukuru watazamaji na wasikilizaji wa barnamaji hii kutuvumilia watu kama sisi waliokuwa yani hatu biamana si wako kama mahali kama hapa yani, lakini tunajaribu kadri mustataa kuweza kuelimisha au kutoa maarifa tuliokuwa nayo yoyote yale, na asa subhanahu wa ta'ala an yaj'alahu sadaqatan jariya lana wa lakum biidhnillahi al-mawla al-karim.
Karibu sana. Hapana. Hapana, antum laha Sheikh. Ndio. Naam. Amin, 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 amin. Amin. Sheikh wetu Abdul Basit, bila shaka tunapozungumzia Sheikh wetu Khalfan Al-ESRY, Mwenyezi Mungu amrahamu. Umeanza naye muda mrefu huko nyuma akiwa ni sahiba wako, labda huenda akawa ni shekhe wako, labda huenda akawa kiongozi wako, labda role model ambao ukimtazama. Urafiki wako hasa shekhe na shekhe wetu Khalfan Al-ESRY ulianza wapi?
Mtihani mkubwa umenipa kwa sababu kwanza kukumbuka hiyo miaka kwamba tumejuana na sio kwa namba.
Nahisi sio kwa namba, basi angalau kwa takrib shekhe wetu.
Naam, yani mimi hakikatan mwanzo wa kukutana na shekhe wetu Allah yarhamu Sheikh Khalfan Al-ESRY ilikuwa nikikutana naye Masjid Al-Hamid, mara nyingine anapita pita tu, lakini sasa namuona mtu ana ndevu refu na amama kavaa, lakini nani sijui.
Naam. Amin. Naam. Alhail. Allahu akbar.
Na bihukumu kwamba mie nilihamia Mawaleh nikakaa pale, nafikiria katika 89 nilikuja nikaishi Mawaleh fatra,
Ndio.
na ndio mahali palipokuwa nikipenda kusali sana ilikuwa Masjid Al-Hamid, fa ndio ilikuwa multaka mara nyingi pale, lakini taban tulikuwa hatuzungumzi bishakl mubashir, ila kwamba
Naam. Nakumbuka hapo alikuwa imamu wake ni Sheikh wetu Muhammad Al-Busaidi.
Sheikh Muhammad Al-Busaidi, Muhammad bin Salim Al-Busaidi, alafu jazakallah khair, ikawa ananisogeza sogeza na mie mbele pale nasalisha siku nyingine, ewa japokuwa nilikuwa ma min babi aula ni ataqaddam, lakini subhanallah shaat al-aqdar nibda mishwar min hinak, tuanze pale sisi na kujuana na watu kama wale waliokuwa Mwenyezi Mungu kawakhtar na wengineo waliokuwa bado wako hai, jazahumullah alf khair, yani wa atala Allahu fi amarihim.
Allah muhifadhi. Naam, naam, naam. Allahu akbar. Naam. Naam. Ma sha Allah tabarak. Allahu akbar. Naam. Amin, amin. Amin.
Baadaye nikaja nikagundua kwamba Sheikh Khalfan yuko PDO, wakati mimi niko PDO.
Wakati huo Allahu akbar.
Shafahamu.
Ndio, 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 ndio.
Wamin hina nikawa na hamu ya kwenda umra kwa sababu ndio ilikuwa bidayat aliltizam, naweza nikasema. Watu wengi katika wetu sisi tunakuwa katika hali ya
Tofauti.
ghafla katika muda fulani mpaka Mwenyezi Mungu anapokujalia hidayah ukatulizana.
Naam, naam. Ndio. Naam. Allahu akbar.
Sasa inakujia shaghaf, mapenzi ya kutaka kwenda kufanya ibada kama hizi.
Naam, naam.
Kwa hiyo jambo la mwanzo nililofikiria kwamba kwa nini siende umra? Shaona. Sasa nitakwenda umra vipi? Sijui.
Naam.
Nitakwenda na nani? Sijui.
Allahu akbar.
Nihayat al-mataf pale pale PDO tukawa tunasikia kwamba kuna hamla ya Ramadhani. Hamla hii anakwenda fulani.
Iliyo ni Sheikh Khalfan Allah yarhamu Al-ESRY, yeye ndo alikuwa akiendesha ile hamla Misri, ule msafara wote.
Al-ESRY, Ule msafara.
Naam. Nikasema sawa, nitajirejista. Nikajirejista na jamaa za Allah khair, nimejuana nao wama ansa afdaluhum, na vile vile sitawasahau kwa sababu ndio kama ilikuwa ni kunivuta kuingia mahali pale, alafu wakaacha leadership to me,
Wakakuachia uongozi.
uongozi baadaye.
Allahu akbar. Masha Allah.
مثل الأخ العزيز الشيخ سليمان الحجري، عبد الله الحجري na wengineo. Hawa niliwakuta wao wako na Sheikh Khalfan qalban wa qaliban, wanasaidiana katika kufanya safari hizi.
Naam.
Hata ile safari ya sasa ikiitwa safari ya kijeshi, alhamla alaskariya tulikuwa tukiita.
Allahu akbar.
Kan muadham waliokuwa katika hamla ile ni mashabab fakat, vijana kwa wingi.
Vijana.
Ilikuwa ni fatra au kipindi kilichokuwa yani vijana walikuwa wameamka sana, na kila mtu anataka kuingia katika midhmari ya ibada kama hiyo.
Allahu akbar. Na nakumbuka siku zile Sheikh wetu, hata mtu akiltazim katika watu wetu alikuwa anaulizwa unafanya kazi PDO, ikawa kama nembo ya watu wanaofanya kazi PDO, kuna mfumo fulani wa maisha wameufuata.
Naam, naam, بالضبط.
Na
فمن هنا بديت أول حملة، nimeanza nao hamla ya mwanzo. Ilikuwa hamla Ramadhan بشكل دقيق, niwe so precise au kwamba hii hamla ilikuwa ni ya Ramadhani fakat inafanyika kwa mwaka mara moja.
Kwa mwaka mara moja. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa watu wote wanatamani ifike ile Ramadhani tukusanyike, tupande basi, twende tukafanye ibada ile.
Ramadhani. Naam. Ina maana ilikuwa ni msafara wa basi.
Kwa basi ndio ilipoanza. Inawezekana kabla ya hapo kulikuwa na njia zao wanafanya wenyewe, pengine ilikuwa basi ndogo tu au vipi, lakini mimi nilipojiunga nao ilikuwa ni yale mabasi 45 seaters makubwa.
Ndio, ndio, ndio.
Na ikabidi sasa mimi kujiingia sana na Sheikh Khalfan na nini, ikawa qulub tataalaf, mimi na yeye nakuwa tunakubaliana kiakili sasa.
Na nyoyo zinakubaliana na fikra.
Exactly, ano bwana na fikra. Kwa sasa mimi na yeye mara nyingi tunakaa tunazungumza PDO, tunapigana simu, tunaulizana hali. Alafu bwana ananipa kazi fulani, okay, wewe fanya list mathalan ya watu watakao kwenda umra, preparation, organization.
Na hapo samahani Sheikh wetu, tunazungumzia tayari kwa Sheikh wetu ndio kiongozi wa msafara.
Exactly. Yeye ndo alikuwa akilead full time, yeye alikuwa akilead.
Ndio. Kwa hiyo anakupa baadhi ya kazi.
Ananipa baadhi ya kazi bihukum kwamba yeye anataka kudistribute zile lono. Unajua Sheikh Khalfan alikuwa na leadership personality, shakhsia qiyadia alikuwa na sana.
Ile shakhsia ya kiongozi,
Hata ukimuona hivyo unajua kama mtu alikuwa shakhsia qiyadia.
wanasema jemedari.
Naam.
Allahu akbar. Allah, ndio.
Sawa bwana, alikuwa yani ukimuona tu unashtuka kwamba huyu mtu alikuwa qiyadi yani.
Kuna mtu kaingia hapa.
Exactly.
Na Allahu akbar. Allah yarhamu.
Fasana alikuwa nimechukua kwake vitu vingi in terms ya kwamba ile leadership ile nikipenda ile personality yake, yani vipi alikuwa akifanya. Na alafu alikuwa mtu mtaratibu sana, yani huwezi kumkuta yeye anakasirika.
Allah, Allah.
Very rare.
Walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik.
Naam. Na watu wote wakimpenda kwa sababu alikuwa ni mtu taratibu kabisa, yani hata akizungumza yeye, hata kama kasirika huwezi ukujua.
Allah. Yani anapendwa mpaka sasa hivi na dalili namzungumza yeye sasa hivi.
Mpaka kesho. Na mpaka kesho biidhnillah taala.
Allah, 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 Allah.
Tunamwombea kila dua, kila yani tumesikitika alipoondoka, lakini ndio hadha amrullah.
Amin, amin, amin. Sana, sana kabisa.
Naam. Kwa hiyo mimi nikachukua leadership pamoja na wenzangu tuliokuwa nao, kwa sababu tusitupe mambo yote juu yangu mimi, kuifanya ile hamla iwe more organized in terms, umepangika uzuri zaidi kwa njia ya kwamba kuwa na label za mizigo, sijui tufanye nini, kwa kuna vitu vingi vipya vipya vinatokezea, sijui watu wakienda umra tukirudi tunawapa vizawadi.
Ndio. Imepangika vizuri zaidi. Vya kuboresha kazi.
Watu wakawa wanafurahika, wanahisia kwamba kuna improvement katika. Tumeanza basi moja kama mawili matatu yakawa matano, tukawa tunachukua yani adadi kubwa sana ya watu kupeleka umra wakati wa Ramadhani.
Allahu akbar. Naam, naam.
Unafahamu? Na shekhe yeye ndo alikuwa ni driver wa basi. Unaona ajabu la ajabu, Sheikh Khalfan al-ESRY alikuwa driver wa basi, alikuwa ndio lecturer, alikuwa ndio kila kitu yani katika basi, na sisi tunafuata.
Sheikh Khalfani. Allah, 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 Allah. Allahu akbar. Na si ajabu kumkuta anaonyesha watu chai.
Na kila kitu alikuwa akifanya, kila kitu alikuwa anajua yeye alikuwa akifanya, na yuko tayari kulala popote.
Allah. Allahu akbar.
Watu pengine labda walikuwa wakimuona wakifikiria ni mtu Na kweli Mwenyezi Mungu alimpa neema akawa na pesa na nini, lakini alikuwa very simple, mutawadhi.
Anajidogosha.
Naam, tawadhu ile wewe hujaweza kuifikiria.
Allah, Allah, Allah. Subhanallah.
Anaweza kusimama katikati ya jangwa akatandika busati akalala, na akalala peacefully, akiweka kichwa chake ashapotea.
Busati. Allah. Allah, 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 Allah. Allah. Allah.
Najua mtu alikuwa ni mtaratibu sana. Yani nikwambie, kila ningekaa ningemkumbuka nasema hatukuchukua hata 1% of what he used to do yani.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na ni mtu kadhalika maarufu, na alikuwa ni dai mkubwa sana, anatembea kila mahali, anahuthi shabab, alikuwa sana na encourage vijana wa Omani, mambo chungu nzima alikuwa akifanya. Kwa hiyo la yaghfal an had.
Ndiyo, ndiyo. Kabisa, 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 kabisa.
Tumeendelea na hamalat zetu ila insha Allahu amran kana mafula, alipoamua kwamba yeye taban atamove kutoka ile hamla atakwenda katika a higher level,
Hamla nyingine.
hamla nyingine iliyokuwa watakuwa wanafanya mambo mengine. Ilikuwa sana hamla ile imeshughulika na mambo ya haji,
Na kuchukua watu wengine ambao ni watu tunazungumzia ma VIP
watu kidogo VIP na nini na kadha, kwa vile ikaonekana
na vile vile kwa sababu ya nafasi yake nafikiri labda akachaguliwa kwenda katika, lakini tunapozungumzia hapa sasa shekhe, uendeshaji wa shekhe wetu wa hamla hili, ndio vijana wetu ambao leo wanaendesha hamla au misafara ya hija au ya umra wangependa kulijua kiundani zaidi, hatua kwa hatua, vipi shekhe wetu alikuwa amekubalika namna ile hadi watu wakawa, mimi mmoja wapo nilikuwa natamani sana misafara ya Sheikh Khalfani niwemo kati ya wale ambao watakuwa naye.
بالضبط.
Alikuwa anaendeshaje hamla au misafara ya haji na umra shekhe wetu?
Yani hata tukakaa tukazungumza vipi, hatuwezi kumpa mtu haki yake, lakini jambo kubwa sana alikuwa nalo alikuwa ni subra, kwa sababu kuvumilia watu si kitu kidogo.
Ndio, ndio.
Ustahimili unavyoweza kustahimili. Kuendesha hamla si kitu cha urahisi.
Sio kitu rahisi, sio kitu rahisi.
Yani sio watu wakifikiria kwamba mimi leo nimechukua hamla ni kwamba mimi kila mtu anisikilize. La, kuna watu watakuwa opposite na wewe totally.
Wapinzani, naam, naam.
Wapinzani, yani wapinzani sio kidogo yani.
Ndio, ndio.
Yani baada ya kuondoka Sheikh Khalfan nikajua umuhimu wa Sheikh Khalfan, nikawa mimi ndio nimechukua leadership ya kuendesha hamla za Ramadhan.
Ndio, ndio.
So mimi na wenzangu kidogo tulifanya kama management, hatukutaka kuivunja.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema acha tuchukue kidogo ule njia aliyokuwa akiendesha Sheikh tuone how it will work. Imeenda, lakini sio kama ingelikuwa yeye yupo ingeliendelea mpaka leo labda.
Allah. Allah, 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 Allah.
Ushanifahamu?
Naam, naam.
Kwa hiyo alikuwa na subra sana. Na vile vile uendeshaji unataka ilmu.
Ilmu.
Haitakani mtu unakwenda tu ovyo ovyo tu basi. Na tulikuwa tukiona watu wanaendesha mahamla siku za Hajj, Ramadhan, hawana ilmu. Yeye umuhimu wake ni pesa inaingia mfukoni mwake, anaendesha.
Allahu akbar. Awapeleke warudishe.
Basi ukifika kule litakalo kutokea utalijua mwenyewe.
La ilaha. La ilaha illa Allah. La ilaha. Aina al-amana?
Hamna amana.
Subhanallah, subhanallah.
Na wingi tulikuwa tukiona wanafanya hivyo.
Subhanallah, subhanallah.
Bainama Sheikh la, ilikuwa umuhimu anakuelimisha toka hapa, anakupa mifano, anakuonyesha, anakuongoza, anafanya jitihadi yote, na alikuwa mashallah, tulikuwa na watu wengine kama Sheikh Salum bin Amr al-Aisri, Sheikh Abdallah alikuweko mara nyingine, masheikh wakubwa kubwa, Sheikh Nasr hakuwa na sisi kusema kweli.
Sheikh Ruqaishi wakati ule baada ndio, ndio, ndio.
Tutazungumzia na wefaq utaiona. Kwa hiyo hawa watu walikuwa na sisi hamla shababia mutawasila. Ushanifahamu, na walikuwa daima wako na sisi, wanatupush.
Ndio. Hapa linakuja swali muhimu Sheikh wetu, muda gani mlikuwa mnachukua kabla ya msafara kujiandaa? Muda wa kabla Ramadhani.
Yani tahdidan ilikuwa ni Ramadhan. Ikiingia Ramadhani awal Ramadhan, sahih, sisi tulikuwa tunaondoka awal usbu Ramadhan. Kwa hiyo kabla Ramadhan yumkin bi usbu usbu'ain au hata shahr tunatangazia kwamba kutakuwa na msafara wa kwenda Umra Ramadhan.
Awal usbu. Umra. Naam.
Kwa hiyo mwenye kutaka. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiorganize list, tunajaza majina ya watu wote wanaotaka.
Naam. Ndio.
Na halafu kitu kingine ilikuwa hii hamla nilikuwa hamla ghair ribhia, haina faida, wafanye umra.
Lengo ni watu wafanye umra.
Kulikuwa na watu wanakuja kwenye kituo cha basi Masjid Al-Hamid na hawana uwezo, wanaambiwa tafadhali panda basi siku ya safari.
Ingia siku ya safari. Allahu akbar.
Kuna watu walikuwa wakija pale wanalia ikiwa hakuna nafasi, tunajilazimisha tubanane hivyo hivyo twende, tutalala hata kwenye vichochoro pale hadi.
Allah. Allah. Swali muhimu linakuja hapa Sheikh. Je, unahisi wewe kama Abdul Basit ni kitu gani ambacho kiliwavutia watu hawa mpaka kulia? Bikuli saraha.
Bikula saraha, yani mambo mingi. Kwanza wale watu waliokuwa nao wanakufanya wewe wapende siku zote.
Hutaki kuacha mkono. Unafahamu? Kwa sababu ukitizama wewe ukienda na kundi lililokuwa mathalan ni mara moja unakuwa nao alafu ikatokezea matatizo hutakuwa nalo tena.
Kabisa kabisa. Ina maana as-sum'a
Lakini ukienda na بالضبط السمعة, الأخوة, التعاون, maana ile hamla ilikuwa sio hamla kwamba mukawil anafanya, la. Hamla unatoka toka hapa wewe na mimi na Sheikh Khalfan na nani wote ni sawa sawa.
Sawa sawia. Allah.
Kwa hiyo tukiteremsha mathalan, tukisimama tunataka kutandika, watu wote wanateremka wanasaidia kutandika, hata kama hayupo baada ya kuondoka kwake, tunasaidiana sote.
Akiwemo Sheikh Khalfan. Allahu akbar. Msafra ni msafra wetu.
Msafara ewa, tumeamua tunasimama mahali tunashauriana, bana, tutasimama mahali fulani, je, mnaonaje tuendelee au vipi? Ah, basi tusimame tupumzike, la tutaendelea kilomita 50, inategemea.
Allah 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 Allah.
Kwa hiyo ilikuwa huu msafara ulikuwa sio ni just ribhi au kupata pesa au vitu. No, no, no.
Kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vina ujenga.
Ilikuwa ujenga, kunajenga watu kabla ya kujenga kitu chingine. Pesa ilikuwa ni kitu cha mwisho kimewekwa katika safari hizi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Mzee.
Allahu akbar.
Hii safari ilikuwa umuhimu wake ni kuwaongoza watu warudi dini ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio ilikuwa hadafu asasi yani sana.
Allah, hasa vijana.
Unajua, mara moja nilikuwa katika safari hiyo ya Ramadhani, kuna mtu wakati tunarudi, astaghfirullah, wakati tunakwenda tukawa tunazungumzia ukifika miqat unafanya nini. Sasa katika kuzungumzia tulikuwa tunazungumzia ghusl.
Naam.
Alghusl, unajua ghusl al-ihram sijui nini ni sawa sawa na ghusl al-janaba na shaona. Huyo jamaa sikuwa si mdogo yani, sio katika age zetu, wakati sisi tulikuwa mashabab katika 20s au 30s pengine, ni maami tena.
Yani tunasema ami.
Jamaa kakaa ajua afanye nini. Baadaye akaja pembeni vitu tumekaa, akaniambia nitakuuliza akhi, nini hii ghusl janaba?
Allah, katika umri huo.
Naona hatari hiyo.
Allah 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 Allah.
Mwenyezi Mungu kamhidi, karudi, kaamua ende umra, ni kitu kizuri kabisa.
Sana.
Lakini sasa ile yeye kuna mambo pengine hajatekeleza, kuna kitu labda anafanya akifahamu. Shaona. Nikatfaja kwamba huyu mtu hajui kabisa mambo haya, wala hana habari nao, wala hajasikia.
Huenda ana watoto na wajukuu.
Takhayal. Ewa, na sisi katika mujtamaa kama hii, social ipo, watu wanaona misikiti inazungumza, nchi ya Kiislamu, wako watu hawajui tena.
Nchi ya Kiislamu. La ilaha illa Allah.
Na watu hawajui vitu vingi hapa.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Na ndio hapa nataka kuzungumzia, nawapa wasia wanaokwenda kufanya ibada leo ya haji. Ufanye ibada hii na wewe unafahamu nini unafanya. Usifanye kwa sababu basi tu ni nguzo katika nguzo za Kiislamu tano, nenda nimerudi.
Nimeenda nimerudi.
La. Na kwenda miqati nifanye nini? Na kwa nini niko miqati? Na kwenda Mina, kwa nini nimefika Mina?
Ndio. Ibada zipi zinafanywa Muzdalifa?
Hii kitu gani unafanya Muzdalifa? Arafa utafanya kitu gani? Na sababu yake kwa nini nikaenda Arafa nikasimama Arafa? Yani minimum vitu kama hivyo.
Basics.
Basics lazima sisi Waislamu ndio tunavijua yani. Kama vile ukisimama kusali. Siku moja nimekaa nazungumza na mtu. Nikamuuliza, akaanza kufanya mjadala si kitu gani? Mtu anaonyesha kasoma yani.
Ndio.
Nikamwambia shehe, nitakuuliza swali. Je, unaweza kuniambia mmoja katika nguzo za sala? Swala basi namuuliza. Unaweza kuamini alikimbia?
Allah akbar.
Sasa wewe si unasali kila siku shehe. Sasa nipe nguzo, mimi sitaki yote, nataka nguzo hii.
Moja moja.
Basi. Nielimishe nguzo moja katika nguzo za sala.
Ndio.
Khalas mimi nitajua kama unachoniambia ni sawa sawa.
Ndio. Ndio.
Anakwenda kulia, anakwenda kushoto. Mimi nataka unifahamishe nguzo. Hajui. Nikamwambia sasa iko wewe nguzo za sala usifahamu.
Allah
Vipi unakuja unazungumzia vitu vilivyokuwa vikubwa zaidi kushinda hivyo?
kuliko. Naam, naam, naam.
Kitu yani hakiingii kwenye kichwa. Kwa hiyo wewe jiweke mahali pa sawa sawa, usijitie katika matatizo yaliyokuwa baadaye yanakuweka katika ihraj na watu.
Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo Sheikh Khalfan alikuwa ana leadership iliyokuwa inawafanya watu wanamvutia sana. Na hata mtu yote anayekuja hapa atasema maneno hayo kwamba Sheikh Khalfan mimi ni mpenzi wangu na ndio nilikuwa naye sana 24/7 na.
Allah, Allah.
Mimi shakhsia siwezi kusema hivyo. Sheikh Khalfan aziz na akh fadhil na muallim kwangu mimi hakika yani.
Ittafaq. Naam. Allah, Allah. Naam. Kabisa. Kabisa, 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 kabisa.
Zen. Lakini jua hivyo siwezi kuambia kama Sheikh Khalfan namjua kila kitu mimi. Sema kilichonivutia sana kwake, shakhsia yake, subra yake, mapenzi yake kwa watu.
Tabia.
Ukikaa naye wewe Kitu kinachokushangaza wewe siku zote ni kwamba yeye, yani psychology aliyokuwa nayo kuweza kuisoma, akakusoma wewe unataka nini, atakufanya wewe uone kwamba wewe ni mpenzi namba hii moja kwake.
Number one.
Na hakika ni mtu yani sijui nikwambia vipi, yani mimi alipofariki nilisikitika sana, nililia siku ngapi sijui, kwa sababu nilikuwa nimehisia kwamba faqad shay aziza, ndio ilikuwa kitu kikitokezea chochote naweza kumfuata nikakaa naye akanipoza poza kidogo, nikaondoka nimecheka nimefurahika.
Sisi sote, si sote, si sote. Allahu akbar.
Na hiyo kitu kawaida yani.
Ana au akawa ni mshauri wako wa kwanza.
Exactly. Kwa hiyo kila unayekaa naye ukizungumzia habari ya Sheikh Khalfan, na kama alikuwa kidogo karibu naye, kama na kina sisi kidogo karibu, sikwambii kama tulikuwa tena ndio sana deep na nini, la.
Ndio. Deep. Hiyo kidogo lakini kwa na athari kubwa.
Unaona yeye kwamba alikuwa hamna mtu anamsikiliza ila huyo.
Allah, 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 Allah.
Alikuwa anaweza kukufanya wewe umpende sawaan unataka au hutaki,
Yani wewe una hal baina al-ithnain, ima umpende au umpende.
basi.
Allah, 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 Allah.
Na hapo hapo kukawa taban, tukizungumzia mambo ya haji au umra, experience ilikoko pale ni kubwa. Hata nikikaa nikaizungumzia mimi hatutamaliza hapa. Yani nikikwambia mimi naweza kuwapasia mukawilin hasatan yani na waendesha hamalat.
Ndio.
Kwanza taban mimi fatra ya umra na Sheikh Khalfan linielimisha mambo mingi pale. Nilijifundisha mambo chungu nzima.
Ndio.
Lakini baada ya hapo nikatamani kwenda haji sasa. Nitakwenda haji vipi? Nitakwenda haji, nikasikia kwamba Sheikh Nasr ami yangu atala Allahu fi umri Ruqaishi ananiambia tunakwenda sisi lakini kwa gari zetu.
Amin. Ar-Ruqaishi.
Tunakwenda kwa gari zenu.
Kabla ya miaka ya rukhsa na tarakhis na nini ile.
Ziko tarahisi, lakini ilikuwa ni kitu sahal basit, sio kama leo ilivyo mambo.
Sana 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 sana.
Leo inabidi usubiri miaka uende, sijui ingia kwenye kitu gani, sijui system ikuchague utakwenda huendi.
Na wanachuja nini?
Zamani ilikuwa yusr. Ndio maana wakati ule tunamwambia jamaa, bwana tuende bwana ukafanya ibada ya haji, akwambia sijaandikiwa bado mimi sasa, au sijaitwa.
Ya. Bado. Bado taqaud.
Sasa uitwe na nani?
Sijui.
Na fursa ipo.
Allahu akbar.
Wewe unajua zamani Sheikh Rashid tukienda haji sisi tunaenda kiasi gani? Imagine ngapi nalipa?
Ilikuwa riali 100 kitu tu au?
Riali 20.
Allahu akbar.
20 riyals kila mtu ana contribute katika gari.
Allah. Allahu akbar. Allah.
Zinakuwa 80 riyal. Zinakutosha safara raiha jai.
Leo paka 5000 leo, 2700 kwa watu wa kawaida.
Wayazidi. Wayazidi.
Wayazid wayazid.
Unaweza ukaamini kwamba alikuwa tukaenda kwa bei kama hizo?
Na wale leo bado wako hai wengine na wanatoa 2000, walikuwa watu riali 20.
Naam. Alikuwa 20.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Unaona? Ndio maana hapo tunaambiwa hata kwenye hadithi, ightanim shababika qabla haramik wa ghinaka qabla faqrik, na mengineyo na mengineyo.
Qabla haramik na faqrik na
Kwani kwa sababu ni hikma.
kabisa kabisa.
Zamani ilikuwa sisi unakwenda kwa bei kama hiyo, sasa hivi unazifanya hisabu, ukizifanya hazikai bado.
Hazikai hazipangiki.
Usevu miaka 10 ndio uweze kwenda. Tulikuwa tukiona mambo haya tukaenda kule tukiona wafidini watu katika nchi nyingine, Asia huko, sijui Amerika, sijui wapi, wao ndio wana problem hizo.
Allah. Na huenda upate pesa zamu isikuijie.
Isikujie.
Naam.
Kwa hiyo nikaanza na kina Sheikh Nasr, Ami Nasr.
Ami Nasr.
Pale pale nikajuana na Ami Rashid Allah yarhamu, rahmatullah alayhi wasi'a ya Rabb.
Al-Khaifi.
اشتغل Ami Rashid, اشتغل شغل كبير يعني بكل أمانة يعني.
Kubwa, kazi kubwa, kazi kubwa, kazi kubwa. Tena kizuri zaidi Sheikh Ami Rashid alikuwa na unahisi anaifanya kazi kwa mapenzi.
شفاهم. نعم.
Yani sio kama taklifu.
نعم.
Unahisi anapenda mtu mcheshi, anazungumza na kila mtu kwa lugha yani anayoipenda.
نعم. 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 Alafu alikuwa na Ami Rashid nafsi shay, alikuwa kwa nini watu wakampenda sana? Alikuwa abil jamii, baba wa wote.
Allah, Allah.
Yani yeye anakuta mwanangu, wewe mtoto wangu, wewe nini, bighadha nadhar kwamba yeye hakukuzaa, lakini ile heshima anayokupa wewe mwenyewe unafurahika yani, ushafahamu.
Kabisa. Naam. Kabisa, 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 kabisa.
Tukaanza kwenda nao hamalat, zikaanza gari 4 sijui ngapi, na kabla ya hapo nasikia kulikuwa na vibasi wameanzisha wao wenyewe, basi ndogo ndogo zile 15 seaters wanakwenda.
Naam, hapo Sheikh Khalfan yuko wapi?
Sheikh Khalfan atakuja.
Naam, naam, naam.
Shabaab. Tukawa tunakwenda kwa gari zetu, nimshi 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 mpaka siku hiyo moja tufajat na Sheikh Bayruh maana fi nafsi safara, hata sikumbuki maana yake akhui ilikuwa ni safara kila mwaka takriban tulikuwa tunakwenda haji,
Ndio. Allahu akbar. Msafara wangapi takriban? Allah. Baada ya msafara kadha. Hapo Sheikh wetu hamla za nini misafara ya Ramadhani ilikuwa inaendelea Sheikh Khalfan kila mwaka na uko nao.
inaendelea, niko nao mpaka Sheikh Khalfan alipoondoka, nikalead mimi for about Couple of yani miaka kadha hivi, alafu nikastop kwa sababu ilikuwa tunaona kwamba mamujdi ilikuwa kuna munafasa kubwa baina almuqawalat na kuna vitu vimeingizwa katikati, ilianza mambo ya buffet, kula sijui kwenda nini, kulala hotelini.
Miaka kadha? Naam.
Sisi ilikuwa sio kazi hiyo kwa hiyo.
Mnapika mna nini?
Si ilikuwa kwamba wewe unatoka Muscat unafika Buremi, mnasimama mnatiatia vitu vyenu vichaichai vinini, mnaendelea mpaka mnafika hududi ya Ghuwaifat Imarat, mnafanya mambo yenu, cross border ya Batha inakuwa tayari saa alfajr, mnaelekea mpaka mufike miqati.
Ndio, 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 ndio.
Mkifika miqati kule, kila mtu anachukua njia yake pale pana. Okay, mshafahamishana kila kitu, mnaingia ndani al-haram. Ukisha kuingia ndani al-haram ilikuwa shahr Ramadhan, kwa hiyo tulikuwa tunafadhili kwamba mtu akae itikafu for 10 days au 10 ayyam, siku 10 au aqal.
Aha.
Kila mtu anajiamulia mwenyewe. Tunakaa itikafu mpaka siku ya kuondoka kwenda Madina. Madina tunapita siku hiyo basi, tunafika usubuhi.
Moja. Hapo sema Sheikh wetu tunakusudia itikafu mnakaa kwa muda gani?
Kivipi yani?
Yaani ni siku ngapi ambazo mnakaa Makka?
Takriban siku zote tunazokwenda pale, lakini kila mtu anajikisia mwenyewe. Kuna watu wanataka kuna, la, haifiki wiki mbili, I think about 10 days, siku 10 takriban.
Wiki, wiki mbili? Siku 10?
Naam, nafikiria sana, nakumbukia hivyo, unajua muda mrefu tena.
Naam. Naam.
Alafu ilikuwa tu kila mtu anajikisia mwenyewe. Kuna watu walikuwa wanataka kufanya iltizam fi masjid, sio itikaf. Kwa hiyo anakaa tu, hachukui ile jukumu la kwamba yeye asitoke asinini
Yuko huru.
yuko huru, akiamua anataka kwenda kidogo apumzike, arudi, afanye nini kama hivyo.
Naam.
Yani kuna watu walikuwa la wanachukua ile fursa ya kutumilia ule wakati wote katika masjid, kama akaya asome Qur'an, ajaribu kuhitimisha, sijui afanye tawafu, afanye sijui nini, kwa nia ya itikafu.
Ndiyo. Kwa nia ya itikafu.
Sawa, anafanya mambo chungu nzima, na ilikuwa ni fursa hii, haitarudi tena, pengine uende mara ya mwisho ile, pengine usirudi kwenda mara ya pili.
Allahu akbar. Hapo mnaye Sheikh Khalfan?
Yuko Sheikh Khalfan na yeye ndo aliofanya hiyo system na watu wakaizoea.
Ndio. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ushafahamu?
Allahu akbar.
Ilikuwa system imefanywa kihivyo na akaiendeleza na watu wakazoea. Sawa.
Allahu akbar.
Na siku moja tunapita Madina, tunasali pale, ikifika usiku tushamaliza, tunanyosha kurudi Maskat.
Mnaanza safari Omani. Allahu akbar.
Continuous siku mbili bila kusimama mpaka tufike Masjid Al-Hamid.
Allahu akbar.
Naam.
Allahu akbar.
Waqafat, sala, akil kidogo na nini basi. Kwa hiyo tukaamua Sheikh, nikashtukia kwamba Sheikh Khalfan yuko na sisi.
Mashaallah. Ulifurahi sana.
Sana. Tulikuwa tuko pamoja mimi
Naam. Weka tu simu yako hapa Sheikh. Juu ya meza.
na Sheikh Abdullah Toqi, Allah tawil fi umru, mawjud hai ma zal huwa miskin, na Sheikh Msallam Al-Khaifi, tulikuwa pamoja gari moja sote.
Ndio. Naam, naam. Khaif. Allahu akbar.
Aiwa. Na Sheikh ndio alikuwa akiendesha, mara anapumzika Abdullah anaendesha, mara anapumzika Msallam. Na mimi nilikuwa siendeshi sana.
Unakumbuka ilikuwa gari gani Sheikh?
La, ilikuwa gari ya Kimarekani, ilikuwa gari la Sheikh Abdullah Al-Toqi.
Mashaallah.
Sikumbuki hata gari gani ilikuwa ile, lakini gari lenyewe ilikuwa kubwa la Kimarekani, makochi ndani, umekaa unalala.
Allahu akbar. Unalala. Aha.
Ilikuwa rihla mumtia
Allahu akbar, Allahu akbar. Aha.
mpaka tumefika kule.
Ndio.
Na tulipofika kule taban mahema ndio ilikuwa ya, ndio ameshaingia yale mapya, yale meupe unajua, sio yale sasa hivi.
Ya kisasa haya.
Nafikiri sasa hivi imekuwa kama majumba na nini kidogo, yale mahema ya kizamani yale, lakini unajua ile sio maisi, ilikuwa ni water cooler zinatia barafu na nini, basi napoza ya Sahara alaik nuri yale.
Naam, Yale ya sahara yale. Naam, naam, naam.
Aiyo. Sasa tumelala bwana, kama mishkaki tumepangwa hivi, tuko takriban khema watu 90 tumejaa ndani, tumebanana banana hivyo hivyo.
Allah akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam. Aiyo. Fa
Lakini kabla hapo Sheikh, mimi ningependa tumzungumze Sheikh Khalfan ndani ya basi.
ndani ya basi. Okay.
Sheikh Khalfani ndani ya basi kutoka Omani mpaka mnafika Al-Iras at-Tayyiba, alikuwa activity gani ambazo anazifanya zaidi akizingatia kwamba huyu anayesafiri nasi ameelimika, lakini pia amefurahi na ameburudika na ameelimika, kwa mfano yani kwa maana ameelimika elimu inayohusiana na manasik anazokwenda kuzifanya, lakini pia anapata elimu nyingine ambayo anayo Sheikh Khalfan.
طيب طبعا wakati ule alivyoanza yeye Sheikh Khalfan alikuwa akichukua kila kitu, leadership yote yani katika kuelimisha watu ndani ya basi, kufanya practical, yani vitu kama amali, kuwaonyesha watu unavaa ihram vipi, unafanya nini, vitu muhimu ufanye hivi, vitu muhimu usifanye. Na baadaye hiyo role akaigawa kwa watu wengine, kwa sababu sisi tulikuwemo katika lugha mbili, Kiswahili, Kiarabu.
Kiswahili na Kiarabu.
Tulikuwa tumemix katika basi moja, wakati ule ilikuwa mabasi moja au mawili,
Ina maana katika uongozi kwa lugha mbili zinazungumzwa.
lugha mbili zinazungumzwa, na alikuwa mwenyewe akifanya. Baadaye tabani ikawa baadhi yetu sisi kama mimi, Sheikh Ahmed Saif Al-Harthi, baadhi ya watu wengine walikuwa wanazungumza Kiswahili, Sheikh Hatim alikuja vile vile, alikuwa na sisi fi fatra min fatarat, na wengineo walikuwa wana ujuzi wa kuzungumza lugha ya Kiswahili, tulikuwa tunawasaidia wenzetu kwa lugha ya Kiswahili taban kiasi cha kwamba tunapojua yani.
Ala ala. Mashallah. Ndio, ndio.
Ama upande wa lugha ya Kiarabu ilikuwa Sheikh Khalfan, alikuwa Sheikh Salum bin Amr alikuwa na sisi akizungumza sana. Baadhi ya watu wengine walikuwa wanakuja na sisi walikuwa mashallah wana ilmu ya kutosha, wamepewa nafasi ya kwamba wazungumzie mambo kama haya katika basi.
Mashallah, mashallah.
Kwa hiyo full time tulikuwa tunakwenda mpaka tunafika. Taban hiyo ilikuwa fakat mambo yalikuwa yanahusiana na umra, ushanifahamu.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Na fi nafsi alwaqti alikuwa akielimisha watu kidunia. Kuna fatra kama coaching, mara nyingine Sheikh Khalfan anafungua bab ya maswala, tuna watu wanauliza maswala full wakati, na yuko anaendesha basi kukamata mikrofoni anajibu.
Kama coaching. Ana mashallah.
Naam wallah, watu wanauliza maswala, Sheikh anajibu na huko anakwenda.
Mashallah. Allah, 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 Allah.
Naam, fatakhayal, yani ilikuwa kazi kubwa.
Subhanallah. Kubwa, kubwa, kubwa.
Jaala Allahu dhalika fi mizani hasanatihi.
Fi mizani hasanati.
Naam, sio jambo dogo kuweka athar kwa watu, ushanifahamu.
Amin, amin, amin. Kubwa.
Kwa watu kama sisi tumeona mingi yani, ushanifahamu, kwake yeye bwana, na katuelimisha mambo mingi sana.
Ndio, ndio. Jambo gani Sheikh Abdul daima yani ukimkumbuka Sheikh Khalfani linakuijia? Jambo ambalo ni tukio unahisi lilikuwa na athari kubwa katika nafsi yako.
Wallahi Sheikh, hakika sijui nikwambia nini, sitaki kuzungumza nikalia kwa sababu
Ni mengi. Mimi nataka ulie leo. Mimi nataka ulie sasa leo.
hakika yani, kwa sababu
Naam. Kwa sababu unajua yani linalotoka moyoni hilo ambalo labda unataka kulisema, litulize, litulize. Litabaki ni athari kubwa kwa mtazamaji, lakini pia ni fundisho kwetu sisi.
naam, hata sijui nianze wapi, lakini sijui Sheikh.
Tutalirudia, tutalirudia. Kama utaweza kulisema Shekhe, bora kilillahi, kilillahi Shekhe, kilillahi.
Subhanallah. Sheikh kwanza alikuwa wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
Allah, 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 Allah. Alikuwa akitanguliza wengine hata kama yeye mwenyewe ana shida.
Naam, hiyo ndio ilikuwa jambo kubwa kwangu mimi personally yani.
Allah.
Na nilifikwa na matatizo makubwa yani. Kuna wakati fulani nikifikwa na matatizo ikawa Sheikh alikuwa ananitabe fatra ila fatra, ananiuliza yani,
Allah, sasa tumefika wapi?
je, umefika wapi, umefanya vipi na nini na mahadisia.
Jambo lako limekuwaje?
Taban Sheikh ma baina al-itab wa baina المحبة وكذا, ananiambia kwa nini ufanye hivi na nini na nini.
Almahabba, itab mahabba.
Taban huwa si jambo baya, lakini taban limetutokezea fi halat ghafla na mashakil iliyokuwekwa na nini, ushanifahamu.
Kwa hiyo lazima طبعا طبعا طبعا, hashakum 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 Sheikh Al-Aziz.
Lam takun maasi ala kulli hal, yani mtu asifikirie kama nimefanya kitu maasi, la, ilikuwa ni jambo la ikhtilaf baina wa bain baadhi al-ikhwa وانتهت في kwenda mahakama, mahakama ikaamua kesi. Taban haikuwa kama vile tulikuwa tunategemea sisi, ikawa dhakht kibir kwangu mimi yani.
Ndio. Subhanallah.
Nikawa sina ila Allah subhanahu wa ta'ala, siwezi kumfuata Sheikh wala siwezi kumwambia mtu yoyote, nimenyamazia.
Ndio.
Wankani yeye alikuwa ananitabe yani fatra ila fatra biamana yani.
Ndio.
Na kaa usiku nikakesha, nikawa silali, sijui nifanye nini, nitapanga vipi, nitafanya nini. Kesi imehukumiwa kiwango kikubwa sana cha pesa yani kilipo yani, naam, sitaweza.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Zikaja hulul, wanakuja wakaniambia nenda benki kachukue, Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim. Kila mtu anasema kitu yani, na mimi saraha nikasema la,
Hapana. Mlango wa riba hapana.
nitapigana mpaka dakika mwisho.
Allahu akbar.
Mpaka siku hiyo moja Sheikh akanipigia simu, na taban mimi sikujua maradhi ya Sheikh ila nilipokuwa niko hiyo safari ya haji tulikwenda nayo akhir mara.
Ndio.
Baadaye nikampelekea barua, nikamwambia Sheikh, nimesikia maudhui kadha, na akaniambia Sahih, lakini si makubwa sana yani, usishtuke yani. Ndio pale nikajua kwamba Sheikh alikuwa mgonjwa ni hakika, lakini la yadhhar. La yadhhar. Fi alhaqiqa anakwenda anarudi anafanya kila kitu chake mzima, wala huwezi kujua.
Mzima.
Subhanallah.
Na hapo tayari ameshapata kile choo kikubwa nchini.
Naam. Ndio hiyo wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashir as-sabirin.
Waljuu wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashir as-sabirin. Allah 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 Allah
Alikuwa na subra. Kwa mtu kama leo kishikwa na homa tu nitababaika hapa, lakini mashallah alikuwa huwezi kumjua.
Allah
Nadir kuweza kujua mpaka alipokuja kukaa kwenye wheelchair ndo tuka sasa kumbe mambo yamekuwa serious.
Allah Allah.
Najua hivyo ilikuwa si huwezi kumjua.
Mimi nakumbuka nimemtembelea nyumbani kwake katika miezi ya mwisho takriban. Subhanallah, nilikuwa namsikia kama sikio yangu haya mawili anasema, Allahumma rabbana ma abadnaka haqqa ibadatik, Allahumma rabbana ma shakarnaka haqqa shukrik.
Naam.
Dua baada ya dua baada ya dua. Naam.
Naam. Sasa siku hiyo akanipigia simu ananiambia, Sheikh njoo nyumbani. Nikamwambia inshallah. Nini Sheikh Khalfan? Ambaye njoo kidogo na shida nawe. Nikamwambia sawa. Nikaenda. Hapo alikuwa tena muqad. Akaniambia vipi kesi yako? Nikamwambia kesi imekwisha, lakini ndio nimeamuliwa kesi kadha. Na Allah yain. Mwenyezi Mungu atayassir umur. Kamuita mwanawe akamwambia fulani, simkumbuki alikuwa nani, alikuwa la Sheikh Ahmed mwanawe au nani, simkumbuki. Hebu niletee checkbook.
Allah Allah,
Na taban mimi hapa sizungumzii kutangazia hili jambo, lakini nazungumzia kuonyesha vipi alikuwa kana yu'thir ala, yani alikuwa na ithar kibir, yani nani alikuwa بالضبط, nani anaweza kufanya jambo kama hilo kwa sasa hivi au hata katika wakati ule ni very difficult, nadir kupata mtu akakufanyia kitu kama hicho.
ana mapenzi ya kweli.
Almuhim kasema Sheikh utakufanya nini? Akaniambia wewe nyamaza kimya. Kaleta cheki, unadaiwa kiasi gani? Kaambia kiasi kadhaa. Akanambia jua kiasi kadhaa, wewe gari yako ulikuwa nayo ya zamani ya Abdulbasit, miaka mingi tena hiyo gari. Kaambia kisha Sheikh nakwenda. Akabasi na kuongeza na hizi. Kachukua gari.
Lipa deni na chukua gari mpya.
Chukua gari. Na nayo gari mpaka leo iko nyumbani kwangu.
Allah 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 Allah.
Nimehifadhi. Naam. Shocked.
Huqqa laka an tabki,
Nilikuwa shocked. Sheikh haiwezekani wewe atakuwa deni. Akaniambia la, hadhi hadia min indi. Haiwezekani Sheikh. Akaniambia hii hadia usirudishe. Nikachukua mimi katoka. Napiga simu nampigia wife wangu, niko njiani nakwenda nalia njia nzima mpaka nimefika nyumbani.
huqqa laka an tabki.
Wife ananiambia unalia nini wewe? Mke wangu ananiambia nini, una kitu gani? Khair salamat, umetokea nini huko? Nikamwambia tizama hii. Tizama hii. Sheikh kaniandikia nini hapa?
Allah, jazahullahu khair,
Naona hii? Bure hii, bure. Kanipa.
jazahullahu khair, jazahullahu khair.
Naam. Naam. Na kunifanyia mie tu, kafanyia watu wengi sana.
Allah Allah,
Anatafajat mmoja kanipa namba, mimi mwenyewe nimeshika kichwa.
aliyopewa na Sheikh namba ya hela.
Naam. Mimi mwenyewe nimeshika kichwa, nikamwambia maakala, ananiambia na.
Allahu akbar, Allahu akbar. Tibta hayyan wa mayitan Sheikh al-Aziz.
Fa yeye alikuwa hadafi yake al-akhirah walaysat ad-dunya.
Allah, la ilaha illallah, nasal Allah al-afwa wal-afia.
Bainama sisi wingi wetu hadafna ad-dunya walaysat al-akhirah. Tu maana nyingine tunasema tunajua, tunajitahi, tunafanya hivi. Sasa wewe unapokwenda ukafanya ibadat kama hizi za haji, kaa ukijua kwamba kuna mtihani mkubwa sana utakuta sana. Sawaan wewe ni organizer, ni mukawil, sawaan wewe unasaidia katika mukawala au shekhe, sawaan wewe unakwenda umepandishwa, umelipa pesa yako kwenda kufanya ibada ile, ujue kama kuna mtihani, na mtihani hautakuwa ni mdogo.
Au shekhe, subhanallah,
Hapo Mwenyezi Mungu anakutizama sasa, utaweza?
ayyukum ahsanu amala.
Sio hoja kwenda kujipandisha basi au nikapanda ndege nikasema nimekwenda hamla ya fulani, ilikuwa VIP, nimepumzika, nime nini.
Hapana, hapana, ni wewe.
Hiyo sio lengo bwana. Wewe umekwenda kule umestafidi nini? Hapo hapo utakuta kuna mtihani wa subra. Hapo hapo utakuta kuna mtihani wa taawun, cooperation.
Ndio mtihani wa chakula
Mzee, mtihani wa chakula huo peke yake ni si mdogo.
kabisa.
Utakwenda pale utajikuta katika jihadi sio ndogo. Huyu akusukuma, huyu anakupiga, huyu anakutukana, huyu.
Wewe uko kwenye mama pale hujui unafanya nini.
Au uwe chumbani na jamaa moja na tabia fulani fulani,
Ewa. Mitihani mingi itakukuta kwenye safari hii unayokwenda.
ili upimwe.
Usifikirie kama ni mchezo.
Unapimwa tu.
Usifikirie kama mimi nimefaulu hapa. Maana kuna watu wanakwenda akirudi anajifanya mbabe. Nimeshafanya ibada. Umefanya ibada, lakini nini athari ya ibada baada ya kufanyika?
Na ulifanyaje?
Umefanya vipi? Mimi nimeendesha hamalat. Nimeendesha hamla, nilikuwa na Alwifaq. Sawa?
Ndio.
Allah yarham Sheikh Rashid, Ami Rashid, Allah yarhamu rahmatan wasi'a.
Amin. Amin, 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 amin.
Na Allah yatawal fi umri Sheikh Nasir, yupo bado ila al'an. Mwenyezi Mungu ampe umri wa kuweza kuendesha mavitu yale.
Na Sheikh Msallam Al-Khaifi.
Msallam al-Khaifi
Ndio.
na wengineo, leo wote hao.
Na vijana wengine Al-Adawi, Al-Abdali. Naam.
Sasa Ami Rashid alikuwa na vile vile ana leadership personality.
Ndio.
Kivipi? Yeye ana push role kwako wewe, bwana utafanya kitu fulani. Sisi tulikuwa tuna mushkila, tulikuwa tukienda wakati ule transportation kubwa sana, ilikuwa ni msiba kwetu sisi.
La ilaha illa Allah.
Maanake wewe unaweza na hasa alipokuwa Ami Rashid kaamua kuchukua hamla hiyo Alwifaq akaianzisha.
Ndio.
Alafu sisi tukajiunga, kwa sababu yeye alikuwa akienda kwa basi na sisi bado tulikuwa tukienda kwa magari kama kawaida. Baadaye tukakusanywa sote, bwana tutamsaidia Ami Rashid, tutakwenda kwa ndege. Au ilikuwa kwa mabasi kwanza, nakumbuka kitu kama hivyo, sikumbuki vizuri. Tukifika kule, mushkila mkubwa sana unaopatikana transportation. Transportation unakodi mabasi, sawani akiwa mabasi ya Omani ndio ilikuwa mwanzo tunakodi.
Ikwa ruhusa kuingia mabasi ya Oman.
Ruhusa kuingia wakati ilikuwa ni ONTC, si sharika naqli alwatania kwetu Omani, tulikuwa tukichukua, au mabasi ya kwao.
Na.
Mabasi haya yana matatizo yake ya huku kwa sababu ya tashilat ziliko kule. Watu wakasema basi okay, tuchukueni mabasi ya kule kule, kwa sababu anapoa tashili ya kuingia, utaratibu wa kwenda huku kuingia, hakuna kusimamishwa kwa sababu ni mabasi ya kwao.
Kule kule. Hakuna kusimamishwa katika pointi zile kwao.
Sawa. Tukakutana na msiba mwingine kule.
Inna lillah.
Msiba wenyewe ni kwamba wale jamaa kule unamwambia njoo saa 6 anakujia saa 10
Allahu akbar.
kwa mazaji yake. Kuna mara moja nakumbuka kuna mjamaa mmoja local ni part of katika hiyo, ilikuwa ni driver wa basi katika hiyo kampuni.
Ndio.
Alilichukua basi alituteremsha yom ile siku ya thamin min Dhulhijja, yom tarwiya, akarudi siku ya mwisho thani ashar.
يوم التروية. Allahu akbar.
Naam, tashriq athani katurudia.
Allahu akbar.
Naam wallahi, tumempigia masimu, mimi niko hapa nakuja, uko wapi bwana?
Allah.
Kuna mizigo ya watu, kuna dawa, kuna nini. Hakurudi mpaka tena tukakutana naye Jidda kwenye hoteli kaja.
Allahu akbar.
Mimi nilikuwa na matatizo. Sasa wewe akhu umechukua basi na umechukua mizigo ya watu ndani, watu wanatushambulia, hatujabakishwa kitu.
Angalau ujieleze, zungumza. Una la haula quwwata illa billah.
Unajua ndio nikakwambia lazima watu wajue kuna mtihani, kuna sabr.
Ndio, ndio.
Wewe ukitoka hapa kwenda kule usifikirie kama kila kitu kitakuwa sawa sawa, Sheikh Al-Hajj. La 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 la.
Na
Unaweza kutoka hapa mukawila akakupa mambo chungu nzima positive, lakini ukawa ukijua kama hizo positive zinaweza kuwa negative time yote.
ndio. Kabisa, kabisa, kabisa.
Weke hiyo ihtimal.
Mazingira yanaweza kuwa tofauti.
Ewa, unaweza kutoka mathalan Mina, njia kukupeleka moja kwa moja mpaka Arafa wakaifunga, ikabidi utafute njia ya kupita, uzungushwe mpaka ufike.
Uzungushwe wewe dunia nzima.
Utafika pale pengine baada ya dhuhur, watu wameshasali, wewe utamaliza ibada yako na kila kitu.
Allahu akbar. Na
Ikifika alghurubu, unataka kuleta basi uchukue wa hujaji wapeleke Muzdalifa, mabasi hayaingii, upige kwa mguu.
hayaingii.
Sasa unakwenda mpaka wapi? Muzdalifa. Sasa Muzdalifa, baba, mimi siwezi kukaa kule, mimi siwezi kutembea na miguu.
Allahu akbar.
Nakumbuka mara moja Sheikh Rashid tulimkuta jamaa, unajua kama unakumbuka labda zamani kulikuwa na watu wanaburuta, wanatengeneza kama araba lile dude linaitwa ni trolley, lina maringi ya baskeli.
Na. Naam, naam, mkokoteni.
Anafikiria mnaita nini sijui. Ina maringi ya baskeli, wanaweka fruits na nini sio, alafu wanaburuta all the way.
Ndio.
Tumetoka, ilikuwa mie nafikiria na Lakh Al-Aziz Ahmed Saif Al-Harthi na wengineo Al-Haflah, na nakumbuka kitu kama hivyo.
Ndio. Naam.
Sasa tulichukua mtu kumbe maskini mgonjwa yeye.
Subhanallah.
Ana mushkila wa moyo, hawezi kutembea sasa.
La ilaha illa Allah.
Ikabidi tusimamishe hilo.
Mkokoteni.
Tukaambia lala hapa Sheikh. Tukaambia na jamaa buruta mpaka ufike kule.
Allahu akbar. Allah.
Akbar.
Tumempa pesa anazotaka yeye, muhimu afike Muzdalifa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Falmasala ma sahala, yani mtu asifikirie kama kitu anaenda kutembea tu, la, jiandaa hapa kuna mwendo.
Naam.
Tembea bwana, tembea tena sana.
Ndio, ndio.
Usifikirie kutembea hapa na kule ni sawa sawa, lakini ala alaqal anza kutembea hapa. Fanya walking unapoweza.
Kabisa uwe fiti.
Uwe fit. Ujue utakwenda Arafa. Arafa siku nyingine ikikosekana basi utembee kutoka Arafa mpaka Muzdalifa takriban 8 kilo 9 kilo zinakusubiri.
Muzdalifa. Ndio, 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 ndio. Nakumbuka mwaka juzi Sheikh wetu, sisi mabasi 8 tunakwenda Arafa.
Haya. Ayo.
Hapana, hapana, tunakwenda Muzdalifa, tumetoka Arafa.
Muzdalifa. Naam.
Sasa wewe fikiria mabasi 8 tunafuatana kama msafara mmoja. Basi la katika pointi fulani. Basi la kwanza likapita, la pili, la tatu, la sita, sisi basi letu la saba na la nane.
Mezuiwa.
Nyie kateni huko.
Mtihani.
Nakwambia Sheikh, tukwenda tulipelekwa pahala tumepotea.
Naam.
Nasema nakumbuka naambia vijana, wallahi tumefika sehemu kama Tora Bora au Kandahar, tujue tu hata watu wa wenyeji wa pale wanatuambia nyie mmefika fikaje hapa nyie ni mahujaji nyie.
Ndio. Naam. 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 Ndio.
Mitihani, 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 mitihani.
Ndio mushkila. Sasa hapa sisi katika Al-Wifaq nikamwambia Rashid, sikiliza, mimi niko tayari nitachukua jukumu la transportation, kuangalia transport,
Ndio, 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 usafiri.
usafiri. Kwa sababu sisi siku zote tunapata matatizo na transport. Mabasi yanatusumbua mara hivi mara vile, kwa hiyo mimi nitachukua jukumu la kuendesha transportation. Nikasema ikiwa nataka kufanya kazi hiyo, ina maana ni sihiji kabisa, hamna haji. Mimi nakwenda nisiende kama haji, mimi ni organizer fakat, bas navaa kanzu yangu bas,
Usiende kama haji service. Kwa sababu ni ufuatiliaji wa masaa 24.
lazim. Kwa hiyo sasa ikawa kazi yangu mimi nalala ndani ya mabasi na madriver, siwapi nafasi hata kuhoa
Allahu akbar. Allahu akbar.
wewe bwana wewe. Alafu tena jambo jingine, unatakikana usijue njia, uwe mwerevu kweli wa njia.
Uwe Google.
Ikifungwa huku unajua kuna kule, kifungwa huku kuna pale, naweza nikapenda vichochoro vote uvijue.
Vichochoro fulani uvijue.
Na alhamdulillah ilifika time kwa vichochoro vya Makka vote na vifahamu.
Allahu akbar.
Kikifungwa huku naambia pita huku, tunapita.
Allahu akbar.
Sawa bwana.
Allahu akbar.
Mabasi manne matano, sijui yalikuwa mangapi tulikuwa tukichukua wakati ule. Lakini nilianza kukamata mambo ya transportation. Na ndio ikanipa support zaidi kuweza kufahamu mambo yanavyokwenda katika haji. Sio rahisi.
Sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi.
Mabasi wapi utapaki, utafanya nini, wapi kitu gani utafanya, kitu gani kinahitajia, huyu anataka kitu gani, yule hataki. Na ikawa tunakwenda on time mpaka siku nilipoamuliwa kwamba basi hamna tena kwenda safari hii. Na ilikuwa ni kabla ya corona ndio ilianza system ya kwamba la, tutachukua tu kidogo, itakuwa hivi na vile. Taban mimi si atib al-Wifaq, najua dhurufu walizokuwa nazo na nini, lakini nilisikitika ndani mwangu na nikawa nafanya fujo sana, nataka kurudi nifanye kazi ile, mshanifahamu.
Ndio. Ndio, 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 ndio. Naam, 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 naam.
Lakini sikujaliwa mpaka ile ndio basi tena nikasimama, yani mshanifahamu.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Na vile nika attempt kwenda katika hamalati nyingine nikashindwa, unaona, ikawa napoa uud lakini hakuna. Mwisho wake nikaona labda Mwenyezi Mungu ashajalia ndio niliyofanya inatosha tena.
Safari yenu ya kwanza na Sheikh Khalfan Al-ESRY pamoja na Al-Wifaq Sheikh wetu, labda ungezungumza pia.
Wa hakikatan Al-Wifaq hakwenda na Sheikh Khalfan.
Aha.
Sheikh Khalfan ninavyojua mimi hakwenda na sisi Al-Wifaq abadan.
Labda ulikuwa unazungumzia safari yako wewe ya kwanza na Al-Wifaq.
Na mimi na Wifaq fakat.
Ilikuwa kwa ndege?
Nilikuwa nakuonyesha kama organization vipi zinakwenda, yani katika nilikuwa nazungumza khariji mada Sheikh Khalfan.
Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sheikh Khalfan akhir rihla nilifanya naye haji na ndio awal wa akhir rihla ilikuwa ndio hiyo kwa gari, tumekwenda pamoja.
Kwa gari, kwa gari. Naam, naam, naam.
Tulikuwa tunakwenda pamoja kwa gari na ilikuwa safari mumtia jiddan, tumefurahika, tumeenjoy, mambo chungu nzima alhamdulillah rabbil alamin.
Vitu gani ambavyo vilikuwa vinamhusu Sheikh Khalfan Al-ESRY hasa tunapozungumzia vijana Sheikh wetu, yani vipi aliweza kupendwa hasa kwa karibu? Najua masjidi yake Al-Bisawi ulikuwa unajaa sana vijana, yani vijana kutoka sehemu mbalimbali wanajihimiza sana kusali Jumaa mbele ya Sheikh wetu.
Naam. Huwa hakikatan yani fi nadhari katika ninavyoona mimi yani Sheikh Khalfan taban kama nilivyokuambia tabib alqulub, akipenda sana kwamba ajue wewe ni nani, una kitu gani, na mara moja yeye anaingiliana na wewe, hana matatizo kabisa, na hasa akikuona kama unaweza kuwa unalingana na fikra zake.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Fikra.
Kama vile pale unanikumbusha ukaniambia habari ya Mashariki al-Anwar, yani
Na hii nzuri sana.
umenipeleka mbali Mashariki al-Anwar.
Na hili pia tulizungumze pia hili.
Taban Mashariki al-Anwar taban mimi ndio pale ndio ilikuwa sana nimeingiliana na Sheikh Khalfan wakati ule.
Adheba ilikuwa eh?
Ilikuwa Adheba, na kabla ya Adheba ilikuwa nyumbani kwangu,
Yeah. Ah, mashallah, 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 mashallah.
dakhil beti ilikuwa. Naam. Na Sheikh taban yeye anajua history nilikuwa nayo mimi, ilikuwa ni mambo ya
Taban kidogo mtazamaji angepata kujua taasisi ya Mashariq al-Anwar ni ipi kwa wale ambao hawajui. Ilikuwa ni nini hasa?
Mashariki al-Anwar. Basically ilikuwa ni wanafanya tasjilat, yani recording za voices zote.
Ilikuwa
Tulikuwa kazi yetu tunaenda kwenye mihadhara yote, kanda, cassette.
wakati wa kanda cassette.
Aiwa, wanazojua cassette au hawazijui, maana nilimuonyesha mwanangu kaambia hii nini, kaniambia abu iwesha hadha, mimi sijui nini.
Allah nini?
Nikamwambia hii bwana unaweka hapa alafu na press hivi inafanya kazi nao still nazo.
Na huenda sikuelewe.
Basi yeye nani Sheikh Khalfan Allah yarhamu alikuwa kafanya idara mwenyewe na alikuwa kifund mwenyewe to my knowledge, akilipa watu, akilipa hichi, akilipa kile, na vifaa alinunulia mie vifaa wakati ule, maana mimi ndio nilikuwa ya sound engineer, maana mimi nilifanya kazi kidogo hiyo sound engineer na nini nimefanya yani fatara min fatarat kadha, na yeye akajua kwamba wewe fulani unafanya mambo haya, basi okay nitakutumilia kitu fulani.
Sheikh Khalfan. Masha Allah. Akinunua vifaa. Mashallah. Mashallah. Naam.
Yeye
Hapo bado Ablas yupo gym.
alikuwa shasimama, tumesimama sana tena muda mrefu nimewacha yani.
Ala, naam.
Sasa yeye akaniambia Sheikh, basi okay unataka vifaa gani? Nikamwambia nataka kadha kadha kadha. Akaniambia basi kwenda kuvinunua, au shika hizi pesa nenda kachukua mwenyewe. Nikaenda kachukua ma mixer, nikachukua ma tapes, nikachukua wakati dude kama ile, alafu kidogo kama hivi zamani madude kama ana channel 500 na manobs na maghasi na chungu nzima wa vitu yani.
Allah. Zamani ile mixer likubwa. Leo kitu kidogo hapo. Allah. Naam.
Alafu huku kuna matepu tukanunua alafu Sheikh akafanya deal zile kwa sasa mimi zamani ilikuwa kwanza recording hazirekodiwi kwenye nini, tunarekodi wenyewe nyumbani tapes zile, tunafanya nasakh copies.
Mashallah. Ndio. Zile zilikuwa na device na makaseti mengi 12 sana.
Ewa Alek Nur, nakumbuka la unaliweka alafu hapo na press zina rekodi, una shift alafu unafanya zile khilafu tu bas.
Walad. Naam.
Ewa sasa kwa hiyo tumeanza pale.
Mashallah.
Studio ilikuwa kwa nyumbani kwangu mimi.
Mashallah.
Ewa akawa mara nyingine wanakuja jamaa, hata Sheikh Khalfan Allah rahma mwenyewe alikuwa akija nyumbani, tukikaa tukitunakash nini tutafanya hii tutafanya ile.
Anwar al-Asimi.
Anwar al-Asimi kaingia mashallah, baadaye alikuja ndio akawa munshid wa fi nafsi alwaqt muhandis sawt, na mpaka leo muhandis sawt jazakallah khair yani mashallah yani.
Mashallah. Naam, naam. Naam, naam.
Yani tumepata khibrat nyingi yani.
Mashallah, mashallah.
Fa Sheikh Khalfan yeye alikuwa wajid mashghul bihadha almawdu', kafungua maduka akanunua mavitu na takalifu chungu nzima alizifanya hakika sana sana sana.
Na kaseti zilisambaa sana. Tunazikuta katika mamall mbalimbali kaseti zake na kaseti mbalimbali mashallah.
Ewa, hata ajhiza zilikuwa zile units za kutumilia vifaa vya kurekodia nini vilikuwa expensive yani, sio rahisi yani.
Vifaa vyenyewe. Sana.
Zile duct tapes sijui zinaitwa nini, hata sisahau maybe that I don't know whatever it is. Madude chungu.
Kwa sababu wakati ule unazungumzia vitu vile ndio vilikuwa professional.
Exactly.
Yani vya kisasa kabisa. Nakumbuka sauti ilikuwa safi sana.
Exactly.
Yani hata ile nini husikii ile. Ni, yani sauti very clear.
Very clear, very clear.
Na mada nyingi alizirekodi pale mashallah.
Sana sana. Na taban kulikuwa na watu behind the scene wanafanya vile vile.
Naam, naam, naam.
Kulikuwa na watu wana kazi yao tarwij, marketing, kulikuwa na watu kazi yao engineering, sound engineer. Kulikuwa na mambo chungu nzima hakika. Lakini leadership yote alikuwa akifanya kazi mwenyewe, na ilikuwa diamond, kuna ijtimaat, kuna hichi, tunakaa mikutano, tunaitwa, anatuuliza umefanya nini, kwa nini, kwa nini ukachelewa, kwa nini kufanya hichi, kwa nini. Ndio alivyokuwa yeye manake.
Allahu akbar.
Unajua yeye ile leadership alikuwa nao toka zamani, sio leo yani.
Mashaallah. Na hapo nazungumzia leadership wake, so wa Mashariq al-Anwar peke yake, utamkuta huku anafanya, kule anafanya, huku anafanya, yani ni mtu ambaye ni watu ndani ya mtu.
Yani sio nini. Taban. Taban, taban, taban.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Alikuwa muathir, jiddan muathir.
Naam. Sheikh Khalfani kama ni Sheikh Khalfani yani kamuhadhiri alikuwa masha Allah taala vile vile ana athari kubwa mpaka leo. Juzi hapa mimi mwenyewe nimesambaza moja katika klipu zake mtandaoni, kwa sababu ukiangalia klipu zake zinaendana na msimu.
Naam.
Kabla Ramadhani utakuta kuna klipu za Sheikh Khalfani zinasambaa za Ramadhani, kabla ya Hija za Hija, kabla hasa kuna clip moja mashuhuri sana kila mwaka inakuja katika mwanzo wa mwaka mpya wa Kihijiria, kila mwaka kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amebarikia kazi zake.
Naam.
Sheikh Khalfan kama ni shekhe vile vile, labda pia ungemzungumza katika upande wa dawa ambayo alifikisha na hekima zake.
Wallahi Sheikh Khalfan ndio kama ninavyokuambia, yani mina sabi makan wewe uzungumze juu yake yani. Kwa sababu yeye alikuwa all into all.
Umzungumze. Allahu akbar.
PDO kule alikuwa na yeye ana manage kuweza kuorganize au ku entertain meetings, anafanya unajua zile leadership meeting kubwa kubwa, yeye anakuweko, yeye ndo ana entertain, anazungumza, anampa huyu, anafanya nini.
Yani ni mtu aliyokuwa Mwenyezi Mungu alimpa kudra wa kafaa alia jiddan, capability very high alikuwa nazo za kuweza kufanya challenge, na yuko tayari kuchallenge chochote.
Ndio. Allahu akbar.
Hiyo ndio kitu kilikuwa kinamsaidia. Sio kama na kina mie sasa hivi kunipa kitu hapa nitashindwa, lakini yeye alikuwa hawezi.
Anajiamini.
Yuko tayari kuchallenge kitu chochote na kila kitu anaweza kufanya.
Allah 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 Allah.
Yani just imagine, mara alikuwa ananiuliza, alikuwa ananiambia vipi hobby zako unazifanya? Anajua kama nilikuwa nikipenda kurusha rusha vindege vangu hivi, nacheza magari na nini. Niambia vipi muda mrefu sana mimi nafanya hiyo toka zamani.
Toka zamani kumbe? Ala.
Sasa ananiambia Abdul Wasil, wewe sasa yani umefika wapi juu ya mambo yako?
Mashallah.
Anafanya kana cheka, ananiambia Sheikh, tena unaniuliza nini jambo kama hili bwana? Anasema la la la, muhimu, lazima ujifundishe hicho kitu muhimu bwana, kina faida. So unaona kwa mtu mwingine ataona kwamba kitu hichi hakina, huyu anapoteza wakati wake akhi, unafahamu?
Ni mchezo tu.
Lakini yeye alikuwa akiona kwamba kile kitu ni muhimu.
Na. Allah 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 Allah.
Na hiyo ndo tukirudi kwa nini mashababu wanamfuata sana, sio kwa sababu yeye ni mjuaji wa kuzungumza sana, la, lakini vile vitendo vyake vilikuwa vinamsaidia, tabia zake kuweza kukufanya wewe ukubali kitu unachokifanya kwamba ni right, na kama ni wrong itakuwa ni wrong, ukirelease usikiendeleze.
Tabia zake. Na. Allah Allah.
Kwa hiyo ndio kitu kilichokuwa kinamsaidia, mshafahamu. Aksi yangu mimi kama nilikwambia siku ile, ana insan hujumi yani. Hata siku moja niliambia Albasit, wewe na alikuwa Sheikh Msallam Al-Khaif, ananiambia wewe bwana nikuweke katika mambo ya tarhib na mimi targhib. Maana wewe kutwa unapiga kelele tu, nikamwambia nitafanya nini? Ndio dunia. Kila mtu Mwenyezi Mungu alivyompa vile umbilo lake yani lilivyo, unanifahamu?
Unanikumbusha Sheikh Saud Al-Hashim siku moja ananiambia, anasema yani watu, baadhi ya watu wakimwona ndio anakuja yani kuhadhirisha, anasema Jack al-Maut. Kwa sababu ana ile silsila kanu baina.
Naam. Aiyo, kanu baina na
Sasa wakimwona sema Jack al-Maut, huyu jamaa atazungumzia mauti tu, hana kingine.
maskini. Ya Allah, Allah yahfadhu ya Rabb, Allah yahfadhu yani.
Naam, amin, amin Sheikh wetu mpendwa.
Naam.
Naam.
فيعني حقيقة يعني الكلام مهما تكلمت، مهما nitakavyosema, lan ufi hadha الشخص حقه.
Naam. Ukimzungumza kidogo Sheikh KHALFAN AL-ESRY, yani min bab kwamba tunataka tuelimike sisi, labda mlikuwa mnamuona katika itikafu ndani ya mji mtukufu wa Makka, ndani ya Kaaba, ulikuwa unamuonaje Sheikh? Yani activities, mambo yake ambayo anafanya kiundani kabisa Sheikh wetu Abdul Basit
Umenikumbusha mbali. Siku moja nilikuwa nimekaa pembeni, nikasema hebu nimwangalie Sheikh, naweza nikafanya anavyofanya.
ndani ya Kaaba.
Eyo. Sasa wewe mara nyingi ukimwona unaweza kumwona labda kaeka kwenye kona amelala tu hivi. Utasema huyu kazi yake kulala tu. Maana unajua sisi tuna ile makula au kama ni hadithi au sina uhakika kwamba an-naumu fi Ramadhan ibada au dakhil, kitu kama hivi yani.
Ndio.
Sasa watu wengi kama na kinasili kwa tunalala tunalala masjid. Unajua ule usingi ule msikiti unakufanya unakuwa unapenda kulala sana yani.
Ile AC yake ile.
Subhanaka. Ile yani leo unajua tumanina ile kwa pale sakina inakufanya automatically unasinzia unalala hata kama umekamata msahafu.
Naam, naam. Allahu akbar.
Fa shekhe wewe unamkuta mara nyingine kapotea, lakini sasa kuja ukiangalia kumbe yeye anafanya ibada zake. Ilikuwa sio rahisi kuweza kumgundua yani.
Allah. Allah, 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 Allah.
Ewa, sio rahisi.
Anakwenda huko?
Anakwenda unaweza kumkuta, unaweza ukamshtukia tu ghafla hivi, au labda yeye na baadhi ya mtu mmoja wawili wako pamoja, wanasali, wanaabudu, wanasoma Qur'an, wana nini, unafahamu. Alikuwa hana time ya kupoteza. Kafanya jitihada kubwa, ndio nikakwambia yeye ilikuwa hamu yake nini? Akhira.
Akhira. Wewe unajua Sheikh Abdul Basit kwamba moja katika waliosimama kidete kuhakikisha channel ya Istiqama kiuchumi isimame na iendelee ni Sheikh Khalfan Alawi, Sheikh KHALFAN AL-ESRY. Alitoa pesa sio kidogo kuhakikisha hii channel hii inaanza, sio kwamba tuseme yani ndio misingi wakati ule. Alihakikisha kwamba hata nimesikia kwamba alitoa hata kiwanja cha bei kadha cha kwanza ili channel Istiqama ianze.
Mashaallah. Naam, naam.
Jazahullahu khair.
Sasa ndo hapo watu wanaojua sadaqatun jariya
Mpaka leo
au ilmun yuntafa'u bihi wa waladun salihun yad'u lak.
yad'u la
Sawa. Sasa leo mimi nakuja njiani nikasema, unajua kuna kipande fulani sisi tulikuwa tukienda kutoa lecture kwa Kiswahili, tunazungumza zungumza katika mihadhara, tulikuwa tumewekwa katika kaima ya tunaweza kwenda tukasaidia wenzetu kimaarifa chochote kilichokuwepo.
ndio ndio.
Sasa na mimi nakuja njiani nikasema, nini nimefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu?
Allah Allah Allah.
Bi amana la shay. Nikasema kakumbuka hiyo hadithi. Sasa mimi kuja mahali kama hapa leo nikiweza kuelimisha watu nje.
Ndio
Si hatuzungumzii mambo ya dini sasa hivi, tunazungumzia mambo social, yani kitu am kabisa yani.
kabisa,
Tunazungumzia Sheikh na tia kidogo maneno huko na kule.
ndio
Mtu mmoja tu nikiweza kumfanya akafahamu ninayozungumza na ikamrudisha kwa Mwenyezi Mungu, mimi nimefaulu.
kubwa Kukubwa, kukubwa Sheikh, kukubwa Sheikh.
Sawa? Si lazima kwamba mimi naenda leo nikasimama la.
Hapana, hapana, hapana.
Na ndio wale walikuwa wakifanya hivyo kwa sababu yeye lengo lake kubwa ilikuwa anajijengea akhera. Ana mi sio makani hina. Na hiyo ndio kosa tulokuwa nalo sisi. Kwa mara nyingine mimi naingia masjid unakuta watu wanafanya ibada na nini. Unamhisia yule mtu akitoka ndani ya masjid au katika pale pale anafanya ibada yeye haifanyi inavyotakana kwa sababu ile ibada bwana ina mambo yake. Ibada ina mambo yake.
Kabisa.
Laysat ada, usifanye kama ni tabia tu, nimeshazoea ni au mazoezi tu basi, imefika time ya sala nikasa.
Au mazoezi.
Wako watu namna hiyo.
Ndio.
Inaadhiniwa nenda masjid. Sasa kirudi kutoka masjid, sasa huyu umerudi kutoka masjid umepata faida gani?
Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa huwa huna.
Sufur.
Allahu akbar.
Kirudi huku yeye ni haqid, yeye mutakabbir, yeye mjeuri, yeye kila shay anafanya.
Mughtab. La ilaha illa Allah.
Taibu hiyo sala imekusaidia nini?
Haijafaa.
Haikusaidia kitu.
Haijafaa, haijafaa, haijafaa.
Kwa hiyo kama sisi leo tunakuja hapa baada juhudkum alkarima walistiqama wa ghairo kuweza kutoka katika yani idhaa au channel yenu hii ni sadaqatun jariya li ana ila yawm alqiyama yani.
Jazakallahu khair. Na ndio maana hapa na ndio maana hapa shekhe, mimi nakuomba wewe
Naam.
kutoka moyoni mwangu baadhi ya wenzetu ambao tulikuwa nao wakati ule waje pia hapa kama ulivyokuja wewe. Nafikiri labda umeona athari shekhe kwamba ni sadaka jaria.
Naam.
Mimi nitamtaja mmoja kwa jina kwa sababu nampenda sana kwa ajili ya Allah, natamani sana awe hapa, Sheikh wetu Ahmed bin Saif Al-Harithi.
Naam. Haya nasikia, atakusikia tu.
Na hii itafika mesi kwa kesho, nitapakata hapa sasa na wewe mwite basi.
Atakuja, mpelekee. Wewe mpelekee tu, atakuja inshallah, na mtaakid neno atakuja.
Biidhnillah. Katika watu ambao min kulli qalbi kwa sababu nampenda kwa ajili ya Allah, katika watu ambao sana sana ataelimisha, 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 ataelimisha.
Kwa sababu ana mambo mingi, ana mambo mingi na ana ujuzi zaidi na elimu zaidi kompea na sisi hapa chini fahamu.
Na tuseme haya isipokuwa kwa sababu tunampenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, hakika. La, huwa insan yani naam, insan yani naweza nikasema yani amejitahidi kwa kila kitu na sio kama kajiweka yeye kwamba ni shekhe au ni mtu mzima, la, yeye akikaa na vijana ni vijana, akikaa na wazee ni wazee, akikaa na mainjinia ni mainjinia, kila mahali yuko amejifix yani, mshanifahamu?
Tunamtamania, tulianza naye, tulikuwa naye sana sana sana. Hapana, sana kabisa kabisa kabisa. Ndio, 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 ndio.
Ewa. Na hiyo ni naweza kusema tawfiq min Allah.
Kabisa kabisa kabisa.
Naam, tawfiq min Allah.
Unajua ile mtu mi kama ni nani mwenzenu katika hii kazi, kuna baadhi ya majina ambayo nahisi kwamba naam wanaweza kufanya kazi hii vizuri sana hapa katika membari ya Istiqama, na natamani tuifanye pamoja kama vile walivyokuja, kama vile ulivyoitikia wito na wengine waje inshallah taala.
Biidhnillah, biidhni al-Mawla al-Karim. Biidhnillah, biidhnillah ya Rabb.
Moja wapo Sheikh wetu Muhammad bin Salim Al-Barwani au Muhammad bin Mas'ud, Mas'ud Al-Barwani anakuja kuja na vile vile, lakini nataka zaidi inshallah taala.
Muhammad bin Mas'ud, naam. Naam, Barwani, naam. Naam, mwite bwana, atakuja inshallah.
Labda kuna swali ulitamani kuuliza Sheikh wetu Abdul Basit ambalo linahusiana na Sheikh wetu Khalfan Al-Aisi, lakini sijakuuliza.
Naam.
Labda kuna swali wewe mwenyewe unalo ulitamani kuulize na lakini nimeghafilika sijakuuliza.
Wallahi sijui, kwa sababu unajua sasa hivi unajua afkar tatashattat, unakuwa na fikra nyingi na unataka usimalize uendelee kusema.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Shafahamu. Lakini kama nilivyokuambia, hata tukakaa tukazungumza masaa na masaa na masaa, huwezi ukampa mtu haki yake.
Ndiyo.
Taban kuna watu wanaweza kusema lakini tena imekuwa mubalagha, imekuwa la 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 la.
Kabisa. Hapana, hapana. Mtu umeishi naye.
Meishi naye unajua. Shafahamu. Meishi naye yani ikiwa nimeishi na mtu najua huyu ni mtu hastahil, kadhalika vile vile sitasimama kusema kama mtu hastahil.
Haqaiq. Na wala hata kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angejua kama hastahiki, tusingefanya kipindi kuhusu yeye.
Naam, naam.
Yani Allah ametutamkisha ndimi zetu kwa sababu kuna mtu ambaye anastahili kuzungumzwa na vitendo vyake vimekubaliwa na kila mtu.
Naam. Naam.
Yani lan hatulikubali huu isipokuwa haki.
Naam.
Na sisi hatujasimama hapa kwa sababu yani maneno yetu na Sheikh wetu Abdul Basit fi ital la nuzaki ala Allahi ahada, hatumsifu usafi mbele ya Mwenyezi Mungu mtu yoyote yule, ila tunazungumza kwamba kuna mtu ambaye Allah istafahu waja'alahu yani min khirati nnas huna hasab tulivyomuona ameishi.
Ahad. Naam. Naam. Alhamdulillah. Naam, naam.
Tunataka hizo tabia zake, mambo yake aliyofanya katika maisha yake, yeye mwongozo kwetu. Hivi tumzungumzie mlevi sasa hivi, mzinifu, Kuna wale ambao ni role model Sheikh, Allah ameweka hapo, yani shi'na am abaina, Allah kamtukuza kamuinua, amekubalika na jamii, mpaka mashehe wakubwa katika wakati wa kifo chake wamemlilia, wamekuwa na hamu, wanapigania nani amsalie.
Haiwezekani. Ama baina, naam. Sahihi, sahihi. Naam, kabisa kabisa. Amsalie, naam. Sahihi, sahihi.
Sasa huyu kwa nini tusimzungumze Sheikh awe, kwa sababu ukizungumzia watu wengine Sheikh, ya akhi, wale masahaba wale mitume, Tunazungumza watu ambao tumeishi nao Sheikh katika enzi za mtandao, tunazungumzia kama ni enzi ya mtandao na mliweza na
Kabisa. Ndio. Tumeishi nao, naam. Naam, kabisa kabisa. Kabisa. Unajua mimi nilipokwenda tulikuwa na Kifo cha khalti yetu sisi أسبوع يمكن أسبوعين وراء.
Naam, Allah yarhamu, Allah yarhamu.
Amin ya Rabbi.
Amin.
Basi ile siku ya mwisho nikamwona mtoto wa Sheikh Khalfan Ahmed kaja, na fi tawasul baini wa bainahu mazal.
Naam, naam. Mashallah taala.
Fatukamkiana pale na nini, kumbe baadaye nafikiri wamempa heshima kwamba azungumze,
Mwenyewe Ahmed. Naam.
na yeye anazungumza, mimi nisikia Sheikh Khalfan sauti yake, uslubo, soto, tariqat kalamu, كل شيء بالضبط.
Allah, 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 Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sawa. Nikasema subhanallah, angalia vipi
Una athar min هذا الشبل من ذاك الأسد.
hadha al-ibl الشبل من ذاك.
الأسد.
Naam, unaweza ukaamini maktafa hakadha.
Allahu akbar. Allah.
Yeye Sheikh Ahmed akaniletea barua baadaye, nayo barua naweza taka kuonyesha. Akanambia, bwana, nakuomba unisame, ilikuwa mafrudh nisisogee kuzungumza na mimi nipo.
Na wewe upo. Allah.
Kaambia maisir لما يكون الماء موجود أنا تيمم.
Allah. La natayamam.
حقيقة يعني الواحد يشوف قدره، الشخص متمكن.
نعم نعم نعم. Ndio.
أنا أسلوب kaweza kuzungumza pale بكلام ضرب قلوب الجميع،
Allahu akbar. Allahu akbar.
يمكن ما يتجاوز، haikuchukua takriban hata dakika 10 kazungumza
Lakini neno yani
maneno fi samim alqalb.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ingelikuwa mie ningeanza kutoa qisas tena, nikaleta sijui kitu gani, nikajaribu kupamba. Sawa jamaa, nakwambia kuchukua more than labda haikufika hata 10 minutes, kazungumza mazungumzo, watu wote wamekaa hudu.
The focal points. Mashallah. Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Yeye ana khatib alqulub kabla ya kukhatib albashar, hakukhatib wewe, moyo wako anazungumza nao, fakaweza kushoot the goal.
Mashallah. Moyo wako kwanza.
Watoto wamekaa kimya, sa kweli ya akhi.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Sasa unaona muallim kamfundisha, kaishi naye, kamuona.
Mashallah. Naam.
Walhamdulillah kwamba nuskha min tibq al-asl, sahih anaweza kuwa sio zile ndevu refu alivyokuwa kavaa hamama, lakini nuskha tibq al-asl min al-sheikh
Angalau shekhe yani amechukua kwake maisha.
sana.
Yani ile unasema almaharat alhayatia nazo ilmu aliyokuwa nayo kapata, lakini pia ameweza kumuunda Khalfa al-Asri wa pili anazungumza leo.
Naam, بالضبط. Hata ukitazama ya malamih shaklo muqarib jiddan lishekh,
Masha Allah. Sahih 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 sahih.
muqarib jiddan, yani ukimwangalia kasoro zile ndevu, akifuga ndevu refu kidogo, sasa huyu Sheikh Khalfan nini?
Allahu akbar. Mashallah, mashallah.
Naam. فأطال الله في أعمارهم ووفقهم إن شاء الله برب العالمين.
Amin, amin. Vile vile tunaye Sheikh wetu bila kumsahau Sheikh wetu Abdullah Al-Aisri ndugu yake, na vile vile mashallah Mwenyezi Mungu amhifadhi amlinde.
نعم شيخ عبد الله. نعم نعم
Vile vile shabihi Sheikh, tukiwa naye katika hamalat misafra ya Al-Hijja mashallah tunapata faida kubwa.
نعم. نعم mko nao ما شاء الله يعني الحمد لله.
Huwa tunakuwa katika hoteli moja mara nyingi tunakutana nao, basi tunakuwa katika hoteli moja, basi tunakuwa mashallah tunapata faida vile vile.
Oh ما شاء الله. نعم نعم, yeye ukimwona kama Sheikh Khalfan طبيعة الحال. نعم.
Naam, kweli. Sheikh wetu Abdullah, jazakallah khair, umefikisha Mwenyezi Mungu ajalie katika mizani ya mema yako, na nitakuomba samahani labda kidogo nitakuwa nimeibua hisia zako kwa jambo labda ulikuwa sio pahala pake kulizungumza, lakini nahisi kwamba lilikuwa ni zuri kulizungumza kwa sababu limeleta athari kubwa katika jamii, na vile vile waliokuwa labda wanabania na kubakhilia mali zao watamjua Sheikh wa Khalfani, pamoja na kuwa wanamjua kwa mambo mengi, lakini pia alikuwa ni mtoaji mfadhili wa mambo, lakini pia kuwatoa watu fakki kurba, tunasema kuwatoa katika majanga.
بارك الله فيكم. آمين يا بعد ما قصرتم. لا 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 ما في بأس. لا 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 ما في بأس، ما في بأس بإذن الله بإذن الله kabisa. بالضبط بالضبط.
Na mfano mkubwa kabisa ni Sheikh wetu Abdullah ambaye alikuwa katika hawa waliosaidiwa na Sheikh Khalfan.
الحمد لله رب العالمين.
Na kama ni kisa ambacho tumekisikia kwa mtu ambaye alipata kutolewa katika janga na Sheikh wetu Khalfan Al-ESRY. Lakini mambo mengi ambayo amezungumza hapa pia itakuwa ni dira na mwongozo kwa vijana wetu, hasa na sisi ambao ni tumekuja baada yao. Jazakallah khair Sheikh wetu Abdul Basit, karibu tena katika ukihisi kwamba kuna mada fulani fulani ambayo utafikisha, hii ni mimbari yako Sheikh.
بارك الله فيكم، بارك الله. أحسنت، بارك الله فيك شيخ، ما قصرت. Wewe ukiniambia tu nitakuja mimi, niekee tu mada utazo.
Mimi nimekupa hiyo ruhusa Sheikh. Yani tufanye wasema albisat Ahmedi.
بارك الله فيك. إن شاء الله يا رب، إن شاء الله.
Hasatan nafikiri labda umeshtaritaya na kuomba kutoka yani moyoni mwangu, ipe nafasi kipaumbele kwa sababu ni sadaka yako jari inshallah taala.
نعم بإذن الله الكريم.
Uko na mada fulani ikiwa ni ya kidunia au ya dini, na ya dunia ni ya dini, utakuwa murahab bika inshallah taala katika sehemu yako ya mimbar ya Nijuze inshallah.
نعم بارك الله فيك، بارك الله فيكم شيخ، إن شاء الله حياكم الله شيخ.
Jazakallah khair. Labda una lingine kusema Sheikh? Tumemaliza?
Hamna ila kwamba niwafurahikie wote wanaokwenda haji insha Allah. Mwenyezi Mungu ajalie taisir, takhfif, awape subra, Awape uwezo wa kuweza kumaliza mambo hayo, na watu wasitusahau kwa dua zao taban.
Amin, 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 amin.
Taban tuwalazimishi watuombee wanapotukumbuka, na fi mizan hasanat aljami' inshallah, jazakum Allah alf khair kadhalik.
Naam, naam. Naam.
Yani
Usia mfupi Sheikh kwa wale ambao watakabaki katika siku ya Arafa, kwa sababu tusikiliza wapate kupata saumu ya siku ya Arafa Sheikh.
الصوم ya siku ya Arafa hakika tara hiya mithal kama tunavyojua sisi ni sunna, yani mtu ana ajitahid kadri anaweza kufunga siku hiyo, hasa waliokuweko hapa waliokuwa hawako kule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Taban hiyo ni sunna watu kwa hawahiji.
Ndio, ndio.
Na inshallah Allah yassir umurna ila dhaka alwaqt biidhnillah taala, hatuna zaidi yani.
Amin, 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 amin.
Barakallahu fikum.
Jazakallah khair Sheikh, nasema tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila.
Ahsant, barakallahu fikum inshallah.
Amin. Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo ambacho tumekihusisha hasa kumzungumza Sheikh wetu Khalfan Al-ESRY kupitia mwenzake wa karibu kabisa Sheikh wetu Abdulbasit Al-Ismaili ambaye alikuwa sambamba naye katika safari zake wakiwa sehemu moja ya kazi ambayo ni PDO, lakini pia walikuwa pamoja katika mashariki na katika tasjilat au recording za makaseti mbalimbali ambayo alikuwa inamhusu Sheikh na Qur'ani na mambo mengi ambayo alikuwa nayo pamoja. Lakini pia utamjua kiundani zaidi Sheikh wetu Khalfan Al-ESRY kutoka katika ulimi wa Sheikh wetu Abdulbasit katika kipindi hichi. Lakini pia kuna vipindi vingine ambavyo tumezungumza Sheikh wetu Khalfan Al-ESRY hapa, hasa tumezungumza na Sheikh wetu Msallem Al-Khaifi. Alimzungumza vile vile kama kwa upande wake vile vile mambo mengine ambayo yanamhusu Sheikh wetu Khalfan Al-ESRY. Ukifuatilia kipindi hichi na kila fikiri utamjua kiundani zaidi Sheikh wetu Khalfan Al-ESRY na mambo aliyoyaacha na athari kubwa ambazo mpaka leo zinatuathiri sisi wa baada yake. Allah ajalie katika mizani, lakini tunakuacha katika amani za Mola na rehema zake na baraka zake. Hatukutane katika kipindi kingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nijuze, kivuli cha amani.